Uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote. Bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mrembo anayeshikilia crown ya mwanamuziki bora wa kike Afrika Mashariki hadi sasa, Faustina Charles Mfinanga almaarufu kama Nandy, amelazimika kuanika ukweli wake juu ya ishu ya kuambiwa kwamba ana ugonjwa wa ukimwi, yani HIV. Mwaka jana Nandy alijitokeza mbele ya vyombo vya habari na kulazimika kufafanua kwa mara ya kwanza juu ya madai hayo ambayo amekuwa akisambazwa kwenye mitandao ya kijamii na mhasimu wake mkubwa wa muziki kuwa ni mwathirika. Akiwa kwenye jukwaa la Tetereka mwaka jana, Nandy alisema kuwa alipima ukimwi mwaka juzi, ambapo vipimo vilionyesha kuwa yeye pamoja na mchumba wake, yani Billnass, ambaye pia yuko kwenye kiwanda cha Bongo Flava, kwamba wako safi. Nandy alijibu swali hilo la waandishi wa habari baada ya kuandamwa na msanii mwenzake Bongo Flava Gigi Stanford, yani Gigy Money. Gigy Money alijikuta akishusha tuhuma hizo nzito akidai kwamba mwenzake huyo amechanganyikiwa kwa sababu ni mwathirika wa ugonjwa huo. Hata hivyo, baadaye Nandy alidai kuwa Gigi anatumika kumchafua tu kwa lengo ambalo hakulijua. Baada ya ukimya fulani, madai haya yameibuliwa tena kwa mara nyingine na mmoja wa wafuasi wake, yani followers, kwenye mtandao wake wa Instagram wenye zaidi ya followers milioni 4. Shabiki huyo aliweka comment ama maoni yake ya moja kwa moja kwenye picha ya moja matata ya Nandy aliyokuwa amepost na alikuwa amenenepa, na akasema kwamba maoni ya huyo shabiki akasema kwamba amenenepa kwa sababu ya ukimwi, jambo ambalo limeibua mjadala mzito ambao haukuwa na mantiki nzuri. Juu ya hilo sasa, Nandy ameibuka na kusema hata mtu akimwambia ni mwathirika hawezi kumpinga tena, kwa sababu ukweli wa maisha yake anaujua ni wazazi wake na watu wake wa karibu. Anasema kuwa wanaojua ukweli kuhusu hiyo issue ni mama yake, baba yake na mchumba wake, hivyo wanaomsema waendelee kusema tu, kwani yeye haoni shida. Mwishoni mwa mwaka jana, mashairi ya wimbo wa Dumi wa Nandy alimshirikisha Billnass.
Uliumbwa kwa ajili yangu mahususi, na kila nikikutazama nafaa nifikirie harusi, nafikiri kuhusu shela, nafikiri kuhusu suti, sifikiri kutumia kinga hata waseme na virusi. Viuno vingi kama Christian Bella, Peace Msela, African Princess Nandera, tawalika na mapunga waje kula mchele, so natoa siri za nyuma tapasiti za mbele.
Mashairi haya yalitafsiriwa kwamba wawili hawa wasumbuliwi na suala la kuambiwa kwamba wana ukimwi, na alipoulizwa juu ya utata wa mashairi hayo, Billnass alisema ni lugha tu ya mfanano na yeye ameamua kuandika na kubadilisha lugha nyingine kwa sababu ni sawa tu na mtu aseme kwamba nipo tayari kufa kwa ajili yako. Maana yake maneno ambayo yameshatumika sana na haiwezekani kila msanii aimbe hivyo, ndio maana amebadilisha na kuiweka kwa staili hiyo ambayo ameiweka yeye. So hiyo ni story ambayo unaikuta kwenye gazeti lako la Risasi. Nimeamua niruke nayo right here.